Linawashikilia watuhumiwa wawili. Mtuhumiwa wa kwanza anaitwa Lipande Saidi Simwiche, huyo ana miaka 62, na wa pili ni Juma Pius, ana miaka 32, mkazi wa eneo la Kapio wilayani Mbarali mkoani Mbeya, kwa tuhuma za kupatikana na nyara za serikali vipande 7 vya meno ya tembo. Lakini pia tumewakuta na huo mzani wa kupimia uzito pamoja na kipande cha ngozi hicho. Tukio lilitokea tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 4 asubuhi katika kijiji cha Kapio kilichopo kata ya Igurusi tarafa ya Ilongo wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya. Baada ya kupokea taarifa za siri, tulikwenda na kupekua nyumbani kwa mtuhumiwa Lipande Saidi Simwiche na kufanikiwa kukuta nyara hizo zikiwa zimefichwa kwenye mfuko wa sandarusi. Aidha, katika upekuzi wa watuhumiwa walikutwa wakiwa pia na nyara nyingine za serikali ambazo ni kipande cha ngozi ya fisi maji hichi hapa, nacho kikiwa kimefichwa kwenye mfuko wa sandarusi. Katika upekuzi huo pia vipande hivyo 7 vya meno ya tembo vina uzito wa kilogramu 33 na thamani yake ni shilingi milioni 69,214,410, ikikadiriwa kwamba ni katika tembo mbili na kale kale ni katembo katoto. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na mara baada ya kukamilika watuhumiwa watafikishwa mahakamani kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali kinyume na sheria za wanyamapori, sheria ya mwaka 2009 kifungu namba 86, na kosa la uhujumu uchumi kinyume na sheria ya uhujumu uchumi ya mwaka 2019 kifungu namba 57.